Kwa hiyo kama nchi hamwezi kubaki nyuma katika dunia mpya. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati kwa kuanzia na sera. Mkakati huu utatuwezesha sisi ku capture, kupata, kufikia fursa nyingi za pesa zilizopo duniani sasa hivi kwenye miradi ya aina hii. Kwa hiyo sisi kama serikali tutasema katika bajeti yetu tutakayosoma kesho kutwa, mipango tulionayo ya kuongeza uzalishaji wa nishati ya aina hii katika umeme hapa nchini. Kitu ambacho tumefanya sasa na ambacho TANESCO inaendelea kufanya na inabidi iongeze bidii ya kufanya ni kuainisha maeneo yanayofaa yaliyo na rasilimali hii katika nchi yetu, kwa sababu nchi yetu kila mahala pana jua, lakini kama ilivyoelezwa sio kila jua linaweza kuzalisha umeme wa jua. Nchi yetu kila mahala upepo unavuma, lakini kuna korido mahususi zinazokuwezesha kuzalisha umeme wa upepo. Sasa lazima ufanye utambuzi wa hizo shoroba za umeme wa upepo. Lazima ufanye utafiti wa maeneo yenye jua linaloweza kuzalisha umeme wa jua. Wakati mwingine kutokufanya maandalizi ya aina hii ndiko kunakopelekea kuchelewa kwa miradi, au yule mwekezaji au mtu mnayefanya naye analazimika kufanya yeye, kwa hiyo mnakuwa mmekosa nguvu ya ushawishi katika mijadala ya kukubaliana kuhusu bei ya umeme na aina ya uwekezaji. Lakini sisi kama serikali, kama shirika, tukiwa tayari tunayo profile ya nchi nzima ya maeneo ya aina hii na upembuzi yakinifu umefanikiwa, umeshafanyika, basi itakuwa haraka kutekeleza na kuanza miradi hii. Uzuri wa miradi hii inachukua muda mfupi sana. Leo tungekuwa tunajenga megawati 50 za umeme wa maji, ingekuwa si chini ya miaka 3. Ingekuwa tunajenga mtambo wa gesi wa kuzalisha umeme hata megawati 50 kuujenga si chini ya miaka 2. Lakini umeme wa jua au upepo mwaka mmoja miezi 18. Kwa unaona jinsi gani ilivyo haraka.